Kabisa.
Poa.
Yes, issue ya siku hii hapa ya leo ya Jibebe Challenge, unaizungumziaje kwa upande wako?
Mi naichukulia ni kitu kikubwa sana, nachukulia ni kitu ambacho kimeenda kutoa watu au vijana kwa njia nyingine au kwa njia ya sanaa. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana.
Unadhani labda ni sanaa ambayo kwa namna moja ama nyingine washiriki ambao wameshiriki katika hili hapa shindano watatoka kimaisha kama ambavyo labda nyewe mmetoka katika Bongo Movie au na sehemu zingine?
Mi binafsi naamini hivyo. Yaani hii ndio safari yao imeanza, lakini kufika mwakani mwezi kama huu tutakuwa tuna na wenyewe wamezungushiwa mic kama hivi.
Okay, the time ambayo uko hapa ni kwamba uko peke yako, hauna kampani yoyote ile, labda tungemwona Mose Iyobo right now.
Ehe, hapo umekataa.
Ndiye Mose hiyo.
Mimi ndio host. Moses sio host. So mi kwa hiyo nikaona labda nimealikwa mimi peke yangu. Kama naye amealikwa basi tumsubiri naye atakuja kivyake.
Lakini
Moza anakuhosti wewe.
Sorry?
Moza anakuhosti wewe, ndio maana tukajua mtaongozana.
Kiukweli mimi sikuwaza hivyo kwa sababu nilihisi nilivyoalikwa mimi na yeye amealikwa kivyake, na ndio maana hata yeye ni judge katika hili shindano, lakini siku zote amekuwa akija kujaji huwa siji naye kwa sababu mimi sio judge.
Oh yeah.
Anti, umewaza kwenye maisha yako kwamba siku moja na wewe utakuja kuwa singer?
Kuwa singer.
Yes.
Nilishawahi kuwaza, kwani hujui kama niliimba?
I know, lakini seriously kwamba now nataka niingie kwenye music.
Niliimba alafu nikajigundua sijui kuimba, kwa hiyo nikaacha.
Okay. Speaking about your movies, maisha yako ya kawaida, tunajua wewe ni mtu wa movie. So tutegemee nini kwa sababu tumeona Wema juzi tu ametoka kufanya kitu kikubwa na kimewasurprise watu wengi. Upande wako wewe kwenye tasnia ya movie tutegemee nini? Yeah, tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi naamini kila mtu anayefanya sanaa au anayefanya kitu chake chochote mbele huwa anatarajia mafanikio, so nitarajie tu kitu kizuri ili niweze kupata matarajio kuwa juu zaidi.
Moja kati ya wanawake ambao wameonyesha ile thamani ya dansa, kwa sababu sehemu nyingine ukisema tu dansa watu wanamchukulia labda ni wanamdowngrade, lakini umeweza kuonyesha thamani hiyo kwa kusimama kwa Mose Iyobo mpaka na mtoto mpaka na vitu vingine vitaendelea. Kwa hiyo nataka uniambie hawa madancers ambao leo wanategemea kutoka hapa kwenye Jibebe, wanawake wengine unawaambia kitu gani, especially mastaa wenzio?
Tujitolee tuwachukue. Tujitolee tuwachukue, kwa sababu hao na wenyewe ni binadamu wenzetu ujue. Mwisho wa siku kazi ama kipato sio mapenzi. Mapenzi ni ya watu ambao mnakubaliana. Kwa hiyo unaweza ukamwona kijana unampenda au kijana akamwona msichana anampenda, lakini kutokana na kazi yake akamdharau. Ila yule ni binadamu na yeye anaweza kuanzisha familia na akawa mtu fulani. So mimi nawashauri tu na wao, kama watu wanapendana waishi.
La mwisho na la kizushi ni kwamba wewe ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu, lakini kwa hiki ambacho amekifanya watu wanahisi kwamba pengine kuna mabadiliko kwenye mahusiano yenu, aidha ulikuwa busy kidogo ama kuna chochote ambacho kime happen mpaka watu hawajaona sana kipaumbele kuonekana zaidi kumsupport kama tunavyojua karibu wenu uliopo kati ya wewe na Wema.
Okay, kilichopo ni kwamba kila kitu ambacho kimefanyika tulishirikiana kuanzia mwanzo hadi mwisho, na yani mpaka tunatoa kadi, ni kila kitu unachokijua wewe, na mpaka mwisho fundi akaharibu nguo yangu nikalala nyumbani.
Yeah.
Yes.